Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na darasa na somo moja zuri sana. Kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nina imani kuna faida kubwa siku ya leo anakwenda kuipata biidhnillahi taala. Mada leo inasema ukiwa na tatizo au shida yeyote ile, basi soma dua hii. Ukiwa na tatizo au shida yoyote ile, basi soma dua hii. Kaka yangu, dada yangu, baba yangu, mama yangu, kabla sijakuletea dua hiyo, ningependa niwakumbushe kitu kimoja tu. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda sana sisi kwetu ni kumuomba. Yeye kama umuombi Mwenyezi Mungu anachukia, lakini Mungu kimuomba yeye ndo anafurahi. Na siku zote watu wema, waja wema, mara nyingi kimbilio lao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawaendi katika shirki, hawaendi kwenye mizimu, na wala hawayafanyi mambo ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wao wanapokuwa na shida na dhiki, basi mara nyingi humkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari mwenyewe alishaifungua milango tangia zamani aliposema ud'uni astajibu lakum, na katika aya nyingine anasema fa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi nipo karibu, ujibu da'ata da idha da'ani. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo milango yake tayari imeshaiweka wazi ya sisi kwenda yeye kumuomba, na ndio maana hata tunaposwali kwenye sura zetu kila siku tunasoma Suratul Fatiha. Kwenye Suratul Fatiha kuna aya inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe ndio tunayekuabudu na wewe ndio tunayekuomba msaada. Kwa hiyo sisi mahitaji yetu, haja zetu zote tunatakiwa tumwelekeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio mwenye kukusudiwa kwa haja. Allahu Samad, kwamba Mungu yeye ndio anayekusudiwa kwa haja. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia dua ambayo Muislamu ukiwa na haja, una shida yako yoyote, una jambo lako lolote, basi kaa kitako muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nataka nikuelekeze vitu viwili katika hii dua cha kufanya. Vya muhimu sana hivi viwili vizingatie unapokwenda kuomba dua, na hasa hii ambayo nakwenda kukuelekeza hapa muda si mrefu. Na hii dua ninasema hapa ni kwa jambo lolote, ni kwa haja yoyote unataka wewe kuiomba, basi mwelekee na mkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna vitu viwili nataka nikueleze vya kufanya kwanza. Jambo la kwanza, unapoenda kuomba dua, hakikisha una udhu. Hakikisha una udhu. Bi maana jambo la kwanza, tawadha, chukua udhu wako vizuri, tawadha vizuri, kisha baada ya hapo itapendeza sana kama utaweza, basi swali salatul haja. Raka hizi raka mbili tu, swala ya kumtaka haja yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa lugha nyingine hii ni swala ya maombi. Unachukua udhu wako vizuri, alafu utaswali salatul haja. Ukisha swali hii salatul haja kwenye raka ya kwanza, soma suratul Fatiha. Baada suratul Fatiha soma suratul Kafirun. Baada hapo raka ya pili soma suratul Fatiha. Baada suratul Fatiha soma suratul Ikhlas, bi maana qul huwallahu ahad. Ukimaliza sasa pale kwenye sijida yako tayari umetoka tahiyatu, umeshatoa salamu. Pale ulipotoa salamu, pale pale ulipokaa, kabla hujanyanyuka wala kugeuka, kikazi chako kile kile ulichokaa usiondoke. Anza kuleta istighfar, sema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Fanya hivyo mara ngapi? Mara 100. Bi maana hii istighfar utaileta mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hapo, soma maneno haya.
Soma maneno haya, sema subhanallah, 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 utaisema hii mara 10. Alhamdulillah utaisema mara 10, na Allahu akbar utaisema mara 10. Yani pale pale ulipokaa utasema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10 na Allahu akbar mara 10. Kisha baada hapo utasema maneno haya, utasema subhanaka anta Allah la ilaha illa anta rabbul arshil azim. Subhanallah, subhanallah, subhanaka anta Allah la ilaha illa anta rabbul arshil azim. Alafu nasema tena subhanaka anta Allah la ilaha illa anta arrahmanir rahim. Alafu utasema tena subhanaka anta Allah la ilaha illa anta almalikul quddus. Alafu utasema tena subhanallah, subhanaka anta Allah la ilaha illa anta alazizul jabbar. Ukimaliza kusema maneno hayo, utakuja tena utasema maneno haya. Utasemaje? Utasema la ilaha illa Allahu alhalimul karim, subhanallah rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati wa rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimati min kulli birri. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wallahi, bonge la dua shekhe wangu. Baada kuliomba dua hilo, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu nini unachokihitaji. Narudia tena, ukimaliza raka zako mbili kama mswaliji, na sio lazima, kama utaki kuswali basi utatawadha, utaingia katika dua yako. Utapoanza dua, utaanza kwanza kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana utaanza kusema maneno haya, utasema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, kisha utasema Allahu akbar mara ngapi? Mara 10. Baada ya hapo utasema subhanaka anta Allah la ilaha illa anta, la ilaha illa anta rabbul arshil azim. Subhanaka anta Allah la ilaha illa anta arrahmanir rahim. Subhanaka anta Allah la ilaha illa anta almalikul quddus. Subhanaka anta Allah la ilaha illa anta alazizul jabbar. Ukimaliza kusema maneno hayo, utakuja kwa mara pili kusema maneno haya yafuatayo. Utasema la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahu rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati wa rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimati min kulli birri. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Bonge la dua shekhe wangu, wallahi alazim. Kwa haja, kwa shida, chukua udhu wako, alafu sema na Mola wako, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ndani ya dua hiyo. Tukutane katika darasa lijalo na wakati ujao na kipindi kingine kijacho cha Adhkar na Dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.